A smooth and orderly transition from one administration to another.
Na baada ya Wakenya kungoja kwa asubuhi nzima kujua majina yatakayokuwa kwenye baraza la mawaziri, wengi wao wameshangazwa kuwa wengi wa marafiki wa Rais Uhuru Kenyatta wameonekana kuachwa nje. Miongoni mwao ni aliyekuwa waziri wa mazingira Chirau Ali Mwakwere ambaye alikuwa akimuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta eneo la Pwani, anatazamiwa kuangaliwa ikiwa atapewa kati ya viti viwili vilivyobakia. Mwakwere ambaye aliangushwa na Juma Boy wa ODM huku ikionekana kuwa labda kuunga mkono Jubilee ndicho kilichomsababishia kukosa kiti hicho. Profesa Sam Ongeri ambaye alipoteza kiti cha Kisii cha useneta baada ya kushindwa na Chris Obure pia hajatajwa na wengi wana maswali kutaka kujua ni kwa nini hajapatiwa nafasi yoyote. Vile vile aliyekuwa waziri wa haki Eugene Wamalwa ambaye hakufanya kampeni zozote huku ikizingatiwa kuwa labda alitaka kiti cha uwaziri pia ameonekana kutupwa nje. Baadhi ya wabunge ambao walitarajiwa kupewa nafasi ni aliyekuwa mbunge wa Cherangany Joshua Kutuny, Ferdinand Waititu na Omingo Magara ambao kwa sasa ni dhahiri kuwa wametupwa nje.
Asanteni sana.
Kwa sasa Wakenya wengi watasubiri kuangalia wizara zilizosalia kuona kama kutakuwa na sura ambayo si geni, ikifahamika kuwa wengi wa mawaziri waliopendekezwa ni wapya. Abubakar Juma, Citizen Nipashe.